Naam.
Kuna binadamu sometimes wanakuwa na mapepo.
Naam.
Mapepo yanaombewa, yanatoka kwa kuombewa.
Ndio.
Si ndio hicho? Kwa hiyo hata vitu vingine, kwa sababu mfano mzuri sometimes mtu anaweza kanunua gari au kajenga nyumba.
Ndio.
Mimi hapa mimi mamangu Roman Katoliki. Kila ninachokifanya, hata ile gari nilivyopewa alichukua kuna maji ya maji ya baraka kanisani kwetu. Anamwagia, anayombea. Kwa hiyo hata mapepo haya, mimi nina mapepo naombewa yanatoka. So ukipata mtu kama mtumishi kama Sam hawezi kukwambia bwana ichome moto hivi na hivi. Sidhani kama anaweza kuruhusu uchome moto. Hii atakupa njia nzuri ya hekima. Ndio maana nilisema kuna watumishi wana hekima na busara. Huyu ni miongoni mwa watumishi wa Mungu wana hekima na busara. Ukikaa ukimsikiliza utajua maneno yake, da jamaa yuko very very right.
Sawa, naomba basi dakika chache na mimi niongee na mtumishi hapa.
Asante sana, mimi naomba niondoke.
Nakushukuru sana kwa
Asante sana. PTV Tanzania, Max. Mtumishi wa Mungu.
Naam, naam.
mtumishi wa Mungu. Kwanza habari yako? Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom.
Amina, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, unaweza ukajitambulisha kidogo watu wakujue, hasa tunataka tuongelee hili swala la mwimbaji wa Injili naye tunamuita mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert kulichoma gari lake. Ujitambulishe kidogo alafu tutaendelea.
Okay, kwa majina naitwa Mtumishi Sam.
Okay.
Kwa kirefu ni Samuel Amos Atendo. Naam,
Tuanzie kwanza, madhabahu yako iko wapi? Labda watu wanaabudu au mtumishi katika.
mimi ni Legion Maria, jamii ya Roman Catholic.
Okay.
Ni madhabahu yangu ya kuombezi mwisho. Ndio.
Okay, tunashukuru sana. Sasa leo tukasema tuongelee kidogo swala hili. Mtu amepewa gari na nabii mkuu, lakini Roho wa Mungu amemwambia kwamba bwana choma, usitumie. Hayo ndo mambo aliyotokea na kafanya. Na tunajua Roho wa Mungu, wewe ndio unaweza kutuelekeza vizuri zaidi jinsi Roho wa Mungu anavyofanya kazi yake na anavyoweza kukuonya katika mambo mabaya.
Unajua kitu ambacho watu wanakijaji ni tofauti na kitu alichokifanya chief.
Okay.
Yaani watu wanajaji kwa sababu hawana, Mungu angewapa japo kidogo macho ya kiroho wangetambua ni kwa nini amefanya vile. Amefanya vile kutokana na kinachomtesa ndani yake kiroho. Mfano mdogo, uchafu unaoonekana sehemu mtu atambue kuna uchafu, atasikia harufu kali,
Kidogo hivyo sawa.
ama anaweza kaona nzi, anaweza kaona mende, ili kutambua kwamba kwa sehemu hii sio safi au sehemu hii iko hivi. Lakini kitu kilichopo ndani ya roho, roho akionekani kwa macho ya kawaida. Kwa upande wake, iwenda aliona kwa macho, kwa kiroho, alisikia na alikuwa anaona kwa macho yake vitu vinavyomtokea, kwa sababu kila mmoja na imani yake. Chifu ana imani yake na wewe una imani yako hapo ulipo. Mimi mwenyewe na imani yangu, lakini tunaamini Mungu ni mmoja, tunamwabudu. Kama Mungu wake alinena kwake akasema naye ni sahihi, na kwa sababu mimi huwa kauli ya Mungu siipingi, anachoniambia Mungu ndicho ninachokifuata, na nikisikia kauli ya Mwenyezi Mungu naisema. Kuna wengine watamkebei kusema kwamba chifu ana uwezo wa kuongea na Mungu. Mungu anaongea na kila mmoja, na Mungu anatumia ishara nyingi sana kuongea na yeye. Si lazima usikie sauti ikipiga kelele njiani ndio tambue Mungu ameongea na fulani. Mungu huongea na mtu kwa imani ya kiroho. Kwa hiyo kama Mungu alisema na yeye ni sahihi, lakini kwa upande sehemu nyingine ambapo mimi nimeumia japo niko upande wake ni kwamba kachoma gari, asingeichoma na kuposti, angefanya kimya kwa sababu alikuwa anavunja agano lake. Kwa sababu pepo chafu, vitu vichafu kama matunguli yanachomwa na moto. Huwezi kuyatelekeza kwamba nimeacha, bali utayatia moto kwa ajili kuepushana na shari, kwa sababu moto ndio inatoa pepo chafu. Kwa yeye amechoma kwa kiroho kwa kuondoa alichokiamini kwake kwamba ni nafsi chafu kwake. Umenielewa? Lakini alivyoichoma na kuposti ile kaiweka public. Sikatai alipewa kitu kama public kwa watu wanaona. Kwa mtumishi pale kuna kamera, kuna watu tofauti tofauti. Kwa tukio linavyotokea, unapompa mtu zawadi lazima watu washuhudie. Na kitu unapokitoa ni mapenzi yako. Biblia inatukumbusha kwamba kama una nguo mbili mpe mwenzio asiyekuwa nacho, na kama unayo ili iweze kumsaidia, si ndio? Lakini tukirudi tena katika Mathayo 18 mstari wa 8 unasema ya kwamba kama mguu ama mkono wako Unakufanya umkosee Mwenyezi Mungu, ni heri ukaitoa, ukaikata na ukaitupilia mbali. Ni heri uende mbinguni ukiwa na mkono mmoja ama mguu mmoja kuliko kwenda zote na umemkosea Mwenyezi Mungu na kutupa katika moto wa milele. Kwa hiyo katika yeye kusema na Mungu ndani yake, Mungu alisema na yeye katika hilo. Kwa mimi kwa upande wangu alikuwa sahihi, lakini kuifanya the public hapo pia kidogo ni kama ametumia hasira ya haraka, yani hajatumia busara sahihi.
Okay. Ile ni material things tu. Ni kitu cha kawaida, gari ni vyuma, imechanganyana sijui mabati nini. Inachomwa. Ni option pekee. Kwa mfano angekuwa ameinunua yeye kwa hela yake, option ya kwa ajili ya kuachana na hilo ni kuichoma. Hakuna option nyingine inaweza kufanyika juu ya kitu. Labda mimi nimeletewa nguo, lakini ile nguo ina, tuseme kama hivyo ndo naweza nikasema labda ina ushirikina, ina roho chafu, ina mashetani. Option pekee iliyopo ni kuchoma. Kama labda ni nguo.
Yani unajua zawadi ukipewa sio vyema kuigawa kama utakuwa unaelewa ni nini maana ya zawadi.
Sawa.
Lakini nguo ikizeeka wengine hubadilisha kwa deki, wengine wanachoma. Lakini kitu kikiwa na nafsi tofauti, ambayo nafsi ya kiroho yako unayoiamini imekuambia nafsi chafu, ni heri uichome ili kuwa mahala patakatifu. Kwa kutumia moto ameitoa nafsi anayoiamini ni chafu kwake. Umeelewa? Kwa upande wake kaamini hicho kwamba nilichopewa hakikuwa sahihi. Kwa hiyo tunapomjaji, alafu ni heri umjaji huwe na macho ya kiroho ya utambuzi kwamba huyu mtu anapitia kipi. Mfano mimi nikimwona mtu huwa anatambua huyu ana shida gani na ana tatizo lipi. Kwa nilivyomuona kwa upande wangu mimi niliona kwamba ana shida fulani, ndio maana nasema yuko sahihi katika imani yake iliyompeleka afanye kile.
Kuna watu kwenye nyumba zao wanasemaga nyumba imeingiwa na pepo. Option ya hiyo wewe inakuwa ni nini? Labda tufanye hata ile gari limeingiwa na tuseme zina nguvu ya shetani. Option kama hiyo ya kwenye nyumba ambazo wanafanyaga haziwezi kutumika kwenye gari.
Yaani unajua kuna watu wanahama nyumba kukuepusha balaa na kuitelekeza. Kuna wengine wana ile ni nyumba kaijenga, mtu umeijenga, ukiona imeingiwa na pepo chafu, una uwezo kuifanya maombi ama kutia maji ya baraka ama kufanya misa ya kuvunja machafu na kuiondoa. Wengine wanaona sio tabu, wanaigawa kwa kuiondoa kama sadaka, lakini kile kapewa. Tofautisha ulichonunua na ulichopewa. Ni sadaka kapewa, yani kapewa kitu, na ulichopewa huwezi kugawa kama kweli unajua maana zawadi. Na kama umeona kuna nguvu chafu, ni kitu ambacho kina uwezo wa kuteketezwa, unateketeza.
Huwezi ukatekeleza kwa damu ya Yesu, unatumia moto wa kawaida.
Kuteketeza kama Mwenyezi Mungu kakuelekeza kwamba hichi kitu sio sahihi, kiondoe, unakiondoa. Unajua kitu moja ambacho watu hakijui kwamba mtu akishaitwa mtumishi wa Mungu ama akiongea neno la Mungu anahisi kwamba Mungu anapokupa maagizo. Hebu jamani, mjaribu kuheshimu sana kauli ya Mwenyezi Mungu. Mjitahidi kutii roho inayosema na mtu. Wanadamu tuna nafsi ambazo zinaongea na sisi. Kuna nafsi ambayo ukitaka kufanya kitu kinakwambia usifanye, sio sahihi, na kuna nafsi inakwambia fanya. Sasa unapoacha kufanya alafu unasikia ajali imetokea pale au kitu kibaya kimetokea, unasema da, bora ningefanya. Au unapoacha kufanya alafu kitu kizuri kinatokea, unasema da, kwa nini sijafanya kitu kama hichi? Kwa kuna nafsi ambazo huwa zinaongea na sisi. Shida yetu sisi wanadamu tunapenda kupokea yaliyo mema kuliko kupokea mabaya. Tupokee mazuri na mabaya pia. Kuchoma gari sio tatizo. Tatizo ni yeye anahitaji kuwa katika usalama. Kama Biblia imeruhusu kutoa mkono, utashinda nini kununua kitu cha chuma kilichotengenezwa na mwanadamu?
Wewe ni nabii.
Ndio.
Gari ile tunajua mtaalamu alipewa na nabii. Madhabahu ya Mungu, alafu ni ya Kikristo, wewe ni wa Kikristo, Goodluck Gozbert ni wa Kikristo, wote wa Kristo ambao mnamwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, alikuja akafa, damu yake ilivyomwagika ndio ikaondoa taabu zote. Ukimfuata yeye, ukifuata njia yake, wewe umeokoka.
Naam.
Hili sasa tunaweza tukalichukuliaje? Kumbuka hiyo ni ndani ya Ukristo tu, hakuna, hatujahama hapa, hatujazihama rea. Alafu inaonekana kama kilichotoka kwako kuja kwangu na mimi Mkristo mwenzako kina shida.
Ndio. Au unajua nikwambie kitu? Kabla sijaongea nilikwambia kauli moja kwamba Kila mtu ana kile kitu anachokiamini yeye, ila kwa upande wangu mimi najua kwamba Mungu huwa ni mmoja.
Kabisa.
Ukiamini katika Mungu, Mungu hamna kitu kinachomshinda. Kama Biblia inatuambia kwamba kwa jina lake lina uwezo kuhamisha milima na mabonde na itaondoa mapepo na tunachoma moto kwa jina lake, si ndio? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu aliyempa usafiri, yeye ametoa kwa mapenzi yake.
Lakini chini ya Kristo.
Sijui unanielewa? Yuko katika chini ya Kristo na alimpa katika madhabahu ya Kiroho Mtakatifu ya Kikristo.
Ya Kristo.
Ina maana kwamba yeye ametoa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini mpokeaji kaipokea na katumia, ila nafsi za kiroho zinazomwandama ndizo zimemwelekeza kwamba madhabahu sio sahihi. Lakini sio kwamba mtumishi wa Mungu hayuko sahihi. Mtumishi wa Mungu aliyempa yuko sahihi, ila yeye nafsi zake na imani yake imempeleka kwamba madhabahu sio sahihi. Huwezi niaminisha kwamba niamini imani ya chief kwamba Mungu wake ndo nimwamini. Hamna, kila mtu ana kitu anachokiamini, lakini mimi huwa naamini kwamba Mungu ni huyu
Yaani kwamba mimi na wewe tunaweza tukawa tunamwimba Yesu Kristo lakini tunaamini vitu tofauti.
kwa njia tofauti. Ndio maana kuna mapepo machafu na mapepo masafi. Kuna majini machafu na kuna majini masafi. Ulijua hilo pia?
Mchungaji, utagombana watu. Kuna majini wazuri?
Kuna majini wachafu na kuna majini wasafi. Ulijua hilo?
Wewe kwa upande wa Kristo wewe ni wa kwanza kuniambia kuna majini wazuri. Wakristo ambao nimekutana nao wananiambiaga majini yote ni mabaya. Na hilo ndio kosa kubwa ambalo wanautuhumu Uislamu, lakini huko sio sana, lakini tunachojuaga ni kwamba majini yote ni mabaya.
Yaani unajua tukianza kuongelea masuala ya Biblia wengi tunakosea, kwa sababu Suleiman alipiga vita kwa kutumia majini yao kwa ajili ya kuokoa mataifa, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni story ya siku nyingine, lakini mimi ninachoamini alichokifanya kosa ni kuchoma na kuweka public, lakini madhabahu ya Mwenyezi Mungu popote pale.
Story ya siku nyingine sana.
Musa tu mwenyewe alikuwa mawindoni akaambiwa vua viatu ulipo mahala patakatifu, na alivua viatu. Kwa hiyo kwa chief imani yake inampeleka kwamba yale madhabahu hayakuwa sahihi. Umenielewa? Kwa imani yake. Lakini mimi naamini kwamba kila madhabahu ni takatifu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa imani ya Kiroho Mtakatifu.
Kuna jambo nimewahi kulisikia kwamba kuna muda fulani katika maisha unaweza ukafikia labda unapitia magumu, unaanza kumuona kila mtu mbaya. Na kama itakuwa ikitaingia sana kwenye akili unapata kitu kinachoitwa hallucination, unaanza kabisa kuviona juu ya watu. Kuna mtu alikuwa anajishika hivi anasema nyoka ananitembea hapa, nyoka ananitembea hapa. Kwa hiyo hiyo sasa inaweza ikawa labda imempelekea yeye kahisi vibaya kwamba gari ndiyo sababu ya, labda kwa vile anavyojihisi yeye gari ndiyo sababu, au kuna namna fulani huyo roho kweli huwa anashuka kuongea kabisa.
Ndio maana muda ule nikakwambiaje, chifu, mimi na uwezo wa kumuona mtu na nikajua ana tatizo gani. Hata wewe naongea na wewe najua yapi anakusibu.
Okay, au siyaseme usiyaseme, yes.
Umenielewa? Kwa hiyo yanayomsibu ndio yamempeleka kuamini kile, lakini sio yale madhabahu ndio yanampeleka kuwa vile.
Okay.
Imani yake na Mungu wake ndio imempeleka yeye kuamini kile kwamba sio takatifu kwake, kwa sababu anakiona kwa kupitia yeye. Maana nafsi za kiroho zina uwezo wa kuja kwa sura ya mtu mwingine. Mtu anaweza akaitwa mchawi na hajawahi kuchawia. Mtu anaitwa mwizi na hajawahi kuiba. Mtu anaitwa majina machafu na hafanyi vitu kama hivyo. Kuna nafsi za kiroho ambavyo pia zinaweza zikaishi, zinaweza zikaingia kwenye mji wako, kwenye gari, kwa kitu chochote, na ukatuhumu kile kitu kwa kuwa kimetokea wapi. Utauliza kwamba toka umepata hii gari si ndio umekuwa hivi? Ndio nimekuwa hivi. Toka umepata hii gari, kabla hujapata hii gari ulikuwaje? Nilikuwa hivi. Kwa hiyo ukiunganisha yale matukio unaona ni sahihi. Kumbe ni ile nafsi ndio inakupoteza, kukutoa katika mahala patakatifu, kukupeleka sehemu tofauti. Lakini kuvunja agano ni sehemu sahihi. Kwa alichokifanya kwa upande wangu kuichoma ni sahihi, kwa sababu ametoa kile kitu ambacho anaona yeye kwake kinamtia matatizoni.
Sawa, tuachane na hayo kwanza yanayotokea.
Ndio.
Mtumishi, nikuulize swali lingine kabisa. Inawezekana kuna madhabahu ambazo tunasema tunamuimba Yesu Kristo, tunamuimba Mungu, ni wa Kristo, lakini sio madhabahu za Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe yule Jehova tunayemjua.
Yaani ukisema kwamba kuna madhabahu ambayo yapo sahihi na yapo sahihi, unajua mimi hamna kitu kinachoniuma sana kama sisi watumishi wa Mungu kukwaruzana. Na sipendi sana Kama haya yanayotokea, kuna watu walikuwa wanaamini kupitia chief, walimwamini sana nabii, na kupitia nabii kuna watu walimwamini chief, na katika kila alichopewa waliamini kwamba hata watumishi wa Mungu pia wanaweza katoa kitu kwa waumini.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nabii pia ameshawapa watu wengi na wako salama. Kwa hiyo mimi katika masuala ya madhabahu, masuala ya utumishi fulani kawa hivi, vimekuwa hivi, huwa maisha yangu huwa sipendi kuongelea kwa sababu kila mmoja anaamini anachokiamini yeye.
Lakini unaweza kaiona dalili ukaona hii madhabahu sio ya Mungu huyu. Oh, kuna Mungu wao wanayemwabudu sio huyu tunayemjua.
Nikiona yani eti nikienda katika dhabahu ile nikiona dhabahu ambayo liko sahihi natambua kwamba haiko sahihi.
Na kwa Wakristo umewahi kuhisi kipo au hata kuona kwa bahati mbaya kwamba kuna madhabahu fulani japo kuwa hutahitaji, lakini umewahi kuona kwamba hii madhabahu ndio wanamtangaza Yesu, wanamtaja Mungu, lakini hawapo huko kabisa, wana mambo yao wenyewe.
Unajua wanaoteseka ni waumini kwa sababu hawana macho ya kiroho ya kuweza kutazama. Ndio maana mara nyingi wanaangamia. Hata hapa katika vita hii, kelele hizi ambazo zinatokea, wanaangamia wao kwa sababu hawajui wasimame wapi, hawajui waelekee wapi. Watumishi tumekuwa na story nyingi na propaganda nyingi ambazo zinatuitisha. Ndio maana 90% watumishi wanatoka katika utumishi wanaenda katika siasa, ambapo sikatai Samuel alikuwa mwanasiasa na akaja kama mtumishi wa Mungu. Kwa katika utumishi yana mambo mengi na busara ndiyo inaweza kutusaidia. Japo watumishi wa Mungu wangetumia busara yao. Unajua, ogopa mtu anayekuamini akakupigia magoti akaomba umuombee. Japo mimi huwa nasema kwamba unapomwombea mtu, mimi simponyi mtu, anayemponya ni Mwenyezi Mungu na imani yake ndiyo inamponya. Kwa yule mtu anayenipigia magoti huwa namthamini kuliko mimi ninavyojithamini, kwa sababu kanipa muda wake, kaniheshimu. Lakini kwa sasa heshima ile kuthamini tunaowaabudia, tunaowaombea imekuwa ni zero. Kwa sisi kama sisi ndo tumekuwa wa maneno mengi, ni kama wasanii. Kioo cha kijamii kimebadilika, kimekuwa kioo cha kupotosha wengi. Yaani kioo kile ambacho tulikuwa tunategemea kwamba tukipitie kimepotea, kimegeuka, kimekuwa tofauti. Kwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusimamia, kwa sababu hizi nyakati tulizisikia kwamba nyakati itafika, manabii watakuwa wengi, makanisa yatakuwa mengi, wa kweli na waongo pia watakuwepo. Kwa kila mtu abaki kuamini anachokiamini ndani ya moyo wake. Kama ulipo ni sahihi, hacho seme na Mungu wako akuonyeshe kama pale ni sahihi. Lakini nikisema kwamba madhabahu ndiyo yapo mengi tu. Kuna kipindi niliwahi kwenda, nilialikwa Kenya kwenda kufanya ibada Kenya. Nilipofika eneo lile nilishindwa kuingia ndani ya nyumba kwa sababu nilichokuwa nakiona mbele yangu ilikuwa ni tofauti na jinsi nilivyofikiria. Madhabahu niliyoyaona ni tofauti na kitu ninachokifikiria. Nikasema, je, Mwenyezi Mungu aokoe wana wako, waokoe watoto wako, kwa sababu wamefungwa. Wengine wanalia kila siku, wana vitu vyao bado vinafungwa ndani, mikopo inazidi kuendelea kwa sababu ya matatizo kama haya. Kwa hayo yapo. Hatuwezi kusema sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, ila tunamwomba Mwenyezi Mungu watumie utumishi kwa roho na kweli kwa ajili ya kuokoa wenye shida na matatizo. Watu wana matatizo brother, watu wanahangaika. Mtu leo hii akisikia kwamba Samu anasaidia anakuja. Sasa sisi ukishapata watu wawili watatu, unachokiangalia ni kipato, uangalii kwamba niweze kumsaidiaje mtu, nini kilichonileta na ninakuaje.
Nini kilichonileta hapa?
Mimi huwezi amini, mimi naenda hadi kwenye miji kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ili swala kwa upande wangu limeniumiza. Watumishi wa Mungu tunapaswa tuwe na msimamo katika jambo. Tusio ni watu wa kelele leo hii leo hii. Hatuna mifano. Ni nini maana ya utumishi? Kama unaacha kondoo wanapotea wanaenda kwenye shamba za watu, mwisho wa siku unataka wafe au unataka ukamatwe wewe? Ukikamatwa unaonewa. Tuwalinde kondoo wapate malisho yaliyo sahihi. Makondoo wale wakorofi ndo waingie sehemu chafu, lakini yule mtiifu atabaki sehemu tiifu.
Sawa mtumishi, naomba tu tumalize labda maneno kidogo kwa ajili ya hili lililotokea la mtumishi Goodluck kuchoma gari ambalo limetoka kwa mtumishi GeorDavie ndani ya Ukristo.
Ndio.
Maliza juu, yani maoni yako tu kwa ujumla tumalize, hasa na watu ambao wanatazama.
Katika maoni yangu nilikuwa naomba chief amefanya kitu sahihi katika nafsi yake ya kiroho. Nilitamani aweze kuongea na Mungu, yanayomwandama asingeweka, aseme na Mungu wake.
Labda ni mfano, kwa sababu yule ni mtumishi wa Mungu ambaye yupo public, watu wanamjua, na yeye inaweza ikatokea. Kuna watu wanapokea zawadi. Mimi nikitoa zawadi leo, mtu leo anapokea. Mimi nikipewa zawadi napokea. Wengine hatuna hayo macho ya kiroho. Labda ile kwa kile alichokifanya inaweza ikawa alarm kichwani kwangu, nikasema kuna zawadi kabla sijapokea natakiwa nijiulize. Huoni kama imetusaidia na sisi wengine?
Ndio maana tunasemaje, kila kitu unachokifanya mtangulize Mwenyezi Mungu, na kila kitu unachokipokea mshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Watu wengi wanapokea kitu kilichochema alafu hawashukuru Mwenyezi Mungu aliyewapa kile kitu. Siku hizi watu wengi wanalawama kama vipofu. Kipofu akiokota pesa ashukuru kwanza Mungu. Unasikia kama sina macho nimeokota, wenye macho sitakuwa ametajirika. Yaani ashukuru kwanza Mwenyezi Mungu, analaumu kwanza. Ukimpa nyama ambayo ina mfupa atasikia kama mimi leo nimekula mnofu, watu wamekula maini. Yaani kabla ya kushukuru analaumu. Ndicho ambacho tumeumbwa wanadamu na unafiki uliotujaa. Tuache unafiki, tusimame na Mungu. Alichokifanya ni sahihi kiroho, lakini amekosea pakubwa, kwa sababu kile kitu angekifanya kimya kimya, na yeyote yule asingetambua na Mungu wake angepokea.
Sawa sawa, nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Tukipata nafasi tutakutembelea zaidi, tupate na masomo mengine mengi zaidi.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.